Mama Mboga wa Meru. Hey, wacha nikuambie. Sasa hivi yule mama anasherehekea. Mama anaishi maisha mzuri. Mama anapiga ruku kila siku safi kweli.
Oneni sasa. Kuto ambapo akanipeleka vile niko smart, si mnaniona? Aki, hebu angalieni venye niko smart.
Wacha, unajua kuna kitu kinaweza kikafanyika, kitu cha aibu, mtu akachekelewa, mtu akafanywa yale yote ambayo mama wa Meru alifanywa. But sasa hivi mama wa Meru is very happy. Hey, amefanyiwa birthday. Let me tell you, ukiangalia hiyo mapresent nimekuwekea hivyo, yani ameletewa masawadi mpaka mapesa. Mama wa Meru ashakuwa celeb. Mama wa Meru anaishi vizuri despite kule kuchekelewa, alikuwa anachekelewa kwa sababu ya zile video za ngono, lakini mama wa Meru is very happy. Sikiliza, kuna kitu hapa, kuna secret ambayo imetufikia, ambayo nami nikasema hapana, lazima niweze kushare pamoja na nyinyi. Imagine what? Kwanza sikiliza huyu jamaa vile anazungumza, msikilize vizuri, then I'm coming back with that secret ambayo nimeisikia.
Ile video yake, tuite tu video ya ngono, manake ni video ya ngono ile.
Ndio. Ililiki ile ni ya ngono, ni ya ngono.
Ile video ya mama wa mboga wa Lare ya ngono.
Manudre.
Hiyo video imeleta baraka kwa huyu mama Purity kabisa.
Exactly.
Imekuja na baraka za kustaajabisha kabisa.
No bad publicity. Publicity.
Ya, ni ukweli ambao wameuzungumza. Mama wa Meru, mama ambaye alikuwa amechekelewa, ambaye people were even ready to kill this woman. Wale wenye walikuwa wamejiona kuwa wao ni watakatifu, wao hawawezi wakafanya dhambi, wala hakuna kitu mbaya ambao wamekitenda. They were very ready, wanataka kumuua. Wakafika kwake, wakachoma kibanda chake, wakachoma kila kitu ambacho alikuwa nacho. Mama akapaki akiwa hana mbele wala nyuma. Mkamuona siku ingine nikamleta hapa kwa video akiwa anaomba, anasema oi, mnisamee, analia akiomba msamaha. Anasema hizo video ni za kitambo, huyo mwanaume amekuwa akinisumbua mpaka amesiachilia. Imagine, ukweli ni kuwa zile video yani zilikuja na mibaraka kwa huyu mama. Hiyo nayo ni ukweli, tusidanganyane. Maana the way huyu mama anakaa sasa hivi, kama ulikuwa unaangalia video zangu tangu hiyo kitambo, mimi nilikuambia huyu mama hata vile anaonekana, anaonekana mama wa kanisa, anaonekana mama mwenye ako na heshima zake. Unajua, unaweza ukamkombea kati ya huyu mama wa Meru, umwangalie vile anavaa, umwangalie mienendo yake, umwangalie hata vile ana act tu in life, hata before hiyo video itokee. Halafu uangalie mtu kama Alicia Kanini, kwa sababu hiki kitendo kilipofanyika watu walichangamuka na wakamuweka Alicia Kanini na huyu mama in the same wallet, wakamuweka pamoja, wakasema ile kazi anafanya ni exactly ile ya Alicia Kanini. Lakini ukiangalia hata vile alikuwa anafanya hiyo kitu, kuna tofauti na Alicia Kanini. Yaani ni mtu mwenye alikuwa, yani ni ile situation tu ilimlazimisha mpaka ikamfikisha hapo. Lakini baada yake kuangalia, anaona hizi vitu hazinisaidii, aliachana, akarudi kwa kibanda yake, akawa anauza. Sasa ndio yule mzee akawa anamsumbua, nitumie pesa, kama unitumie pesa ninaenda kukuanika, naenda kukuanika. Na baadaye akafanikiwa kumuanika. Thinking ndio anamumaliza huyu mama wa Meru. Thinking ndio huyu mama wa Meru anaenda kufa kabisa. Because I'm thinking that is what ilikuwa ndani ya yule mwanamume. Alikuwa anafikiria njia yenye anaweza akamumaliza kabisa huyu mwanamke. Alipoona watu wameinua marungu na mapanga, wamekimbia mpaka kwake, wameharibu kila kitu, yule mama ako karibu kujiua, anafukuzwa. Yule mzee nafikiri mahali alikuwa alifurahi, because hicho ndicho kitu ambacho alikitaka. Pasipo kujua mbele ya hii kitu ambacho amekifanya kuna ufanisi. Ndio manake hata tunaambiwa adui wako mpende, maana ile mtego ambayo adui wako anakuwekea Uende huo mtego ukawa ni mibaraka kwako zaidi na zaidi. Sasa nakwambia mama mwenyewe yeye yuko, yani yuko Ulaya tu. Maisha ni raha mstarehe. Yake kwanza ni starehe. Ako safi kweli. Mama anatunzwa vizuri, mama anakula vizuri, mama ashakuwa celeb sasa hivi yuko kwa mtandao ya. Kumbe bado watu wananipenda. Kumbe bado watu wananipenda. Mama yuko salama. By the way, unajua mpaka sasa hivi vile tunazungumza, I'm very sure kuna mtu huko nje anaangalia anasema, ai, hata ingekuwa ni mimi tu nivumilie hizo aibu lakini niishi vizuri. Anyway, kila mtu Mungu anajua your destiny na Mungu amekupangia maisha yako vile yatakuwa. Only God who knows kila mtu anaishi vipi. Kukula kwako, kulala kwako, kuamka kwako, maisha yako, God knows. Trust in the Lord always na mambo yatakuwa mzuri. Mimi sasa nikawa ninauliza swali moja. Kuna wale majamaa ambao wakati ile zile picha za ngono za huyu mwanamke zilikuwa zinasambaa mitandaoni, mara wakamtengeneza yule mama akiwa anaongea, oh, sijui kuma yangu ni tamu, sijui nyinyi mnataka kuniua. Yule mama wakamtengeneza image za yeye mingi akiwa anaongea picha za aibu za kumkejeli huyu mwanamke. Sasa nikawa nauliza wale ma expert sasa hivi wako wapi? Wangechukua huyu mwanamke saa hii vile anafurahikia, basi wakamtengeneza picha zingine mzuri za kuonyesha ufanisi wake, za kuonyesha vile amesucceed katika maisha, za kuonyesha vile anakula vizuri, analala vizuri, anatembea vizuri. Wako wapi? Ndo ninamalizia nikikwambia advice kutoka kwa hii video, advice katika maisha ambayo unaendelea kuishi. Jua watu wengi huko nje wanaokuzunguka watafurahia utakapoingia kwa matatizo. People will be very happy when you are in problems. Lakini unapo succeed, unapofaulu, you will not see anybody ambaye akishiriki mafanikio yako. Wataangalia kwa umbali, watajifanya ni kama hawakuoni. Lakini wakati unapitia jangwani, wakati unapitia matatizo, shida, they are there to celebrate your downfall. But when you are succeeding, they are not there to celebrate. They will not. Na hata hawatakuwa hapo kukuchekelea. Hawatakuwa. Watakuwa mahali fulani wamefyata midomo yao, wamejificha, hata hawataki kukuona, hawataki chochote. Huo ndio ukweli wa maisha. Mimi nilithibitisha hilo. There is a time. Unajua nikiwaambia mambo mengine mnaona kama ni urongo. Wacha uende siku nyingine uwe wewe ni mgonjwa. Angalia tu posti zako hata Facebook. Mimi ndio nikahama Facebook. Unakaa hapo unaposti picha yako ukiwa uko na afya yako vizuri, umeenda mahali fulani umepiga sherehe, unapiga picha. Si watu, kila mtu anapenda kupiga picha mzuri, anaposti. Ukiposti inapata likes 100, likes 200, likes 5, wengine hata 10. Na picha yako ni safi, inakuonyesha umevaa nguo smart, umetunga vizuri. Hakuna watu wanaiangalia. Wacha ile siku yenye wewe ni mgonjwa, uko kitandani hivi umewekewa sijui ni maji, sijui umewekewa hewa, piga picha post, uone vile itachangamkiwa hivi watu wengi mpaka ushangae. Ama ukikufa uone vile watu wataandika rest in peace. Watu watatype mamilioni ya macomment, lakini sasa uko sawa, they are nowhere to be seen. Anyway, good people, wacha tuwe wazuri kwa watu wengine, hata kama wako kwa shida, hata kama wanafaulu, Mungu atakubariki. Anyway, God bless you. Let's meet on the next video. Mungu awabariki.